Sema wote, mzigo wake utaondoka begani mwangu.
Say his burden will depart out of my shoulder.
Ni mzigo usionihusu.
This is the burden that does not concern me.
Magonjwa hayanihusu.
Diseases don't concern me.
Umaskini haunihusu.
Poverty doesn't concern me.
Laana hainihusu.
Curse doesn't concern me.
Uchawi uliokuwa umenichezea haunihusu tena.
The witchcraft that was playing me doesn't concern me anymore.
Itakuwa siku ya leo,
It shall be today,
Yes.
sio kesho.
not tomorrow.
Ni lazima iwe leo,
Amen.
It has to be today,
sio kesho,
Yes.
not tomorrow, not next week.
sio wiki ijayo. Itakuwa siku hiyo leo.
It shall be today.
Yes.
Mzigo wake utaondoka begani mwako.
Yes.
His burden will devour to your shoulder.
Kuna mizigo haikuhusu.
There are burdens that they don't concern you.
Inua mkono juu, sema hayanihusu.
Raise your hand and say they don't concern me.
So.
Sema tena.
They don't concern me,
Kuna mambo unajihusisha nayo wakati hayakuhusu.
There are things you involve yourself with while they don't concern you.
Ukijihusisha na yasiyokuhusu yatakuhusu.
When you concern yourself with the things that don't concern you, they will concern you.
Ukiokoka ukamwamini Yesu, neno kumwamini Yesu ni kuacha kujihusisha na yasiyokuhusu,
If you are saved and believe in Christ, the way to believe Jesus is to stop involving yourself with what they don't concern you.
kuacha kuyaogopa yasiyokuhusu.
It's stop being afraid which they don't concern you.
Wewe ukishamwamini Yesu ni sawasawa kabisa na panzi
After you have believed Jesus, is equal to with a grasshopper
aliyewekwa ndani ya chupa, ambaye yuko ndani ya chupa ndio anaona kuku nje, ndio anaona wadudu wabaya nje.
who is in the bottle. Who is in the bottle? Yes, he sees chicken outside. Yes, he sees evil bugs outside.
Kuku anaweza kumla na anawaona, lakini hawamhusu.
And chicken can eat it. He can eat it. And he sees them, but they don't concern him.
Ndio.
Yes.